Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tupo Arusha hapa lakini kwa bahati nzuri kitu ambacho niseme kimenifurahisha sana ni hii familia. Hii familia ni baba na mama. Lakini kwa nini wamekuja hawa? Ni kwa sababu sisi tuliwahudumia wazazi wao. Umeona, tuliwahudumia wazazi wao na wao walikuwa hawaamini kwa sababu walituona kwenye mitandao. Kwa hiyo zikapigwa simu, bana, lazima muende mkamsalimie shekhe. Kwa hiyo kwa wale ambao pia mnahitaji kujua, manake sasa mtaanzia kujua hapa Maajabu 18 kwa wakazi wa Arusha. Kwa nafikiri dada ataelezea ilikuwaje hadi kapigiwa simu aje aonane na sisi hapa kwa ajili ya kutoa shukurani na vitu kama hivyo. Karibu dada.
Asante. Wazazi wangu mimi wanatokea Mtwara, mamangu na babangu. Kwa hiyo mamangu alikuwa anasumbuka sana, alikuwa na matatizo ya pumzi. Yaani nadhani nikisema pumzi mnaelewa, ile pumzi haswa. Akijitingisha anasumbuka, kila chochote atakachokifanya anasumbuka. Tumehangaika kwa waganga, mahospitalini. Alivyoenda hospitali moja hivi ya Ndanda, akaambiwa kwamba ana tatizo la moyo. Moyo si umepanuka, si una shida gani?
Ndio.
Kwa hiyo ameambiwa aende Muhimbili. Wakajipanga kuja Muhimbili. Wakati huo sasa na mimi katika pitapita zangu nikaja nikaona Maajabu 18, ilikuwa si Facebook kitu kama hicho.
Ndio.
Nimekufuatilia yani nikapata ule ushawishi ule, nikasema yani ikanivutia tu vile watu wanavyotoa ushuhuda nini. Nikasema ngoja na mimi nimjaribu kumwambia mama.
Ndio.
Kwanza nilisema ngoja nimwambie dada yangu. Nilimwambia dada na yeye sasa baba si unajua ni mbishi mno. Haaminiki kitu.
Wakina baba ndo tulivyo. Hatukubali kirahisi.
Akubali kirahisi, yani kumwambia masuala yeye kitu anachokiamini yeye ni hospitali peke yake.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo nimwambia dada yangu yeye akawa anaogopa sana, nadhani unamuelewa mzee alivyo. Katika watoto wake wote mtoto ambaye anakuelewa ni wewe peke yako.
Ndio.
Hebu jaribu kuzungumza na baba yako.
Ndio.
Mimi nikabidi nijitolee muanga.
Ndio.
Nimemshawishi akanaitikia tu haya. Ilipofika wakati wa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo pale Muhimbili,
Ndio.
nikamwambia baba, sasa hapo umeshafika eneo husika, wako Kinyerezi tu hapo, nenda. Akawa analeta uzito mpaka siku hiyo mimi nikakasirika, nikawa nimeongea maneno fulani hivi ya huzuni vile.
Ndio.
Kwa hiyo akajisikia vibaya, akasema sawa, ndio ikakubaliana hapo sasa.
Vibaya.
Ndio tukapata maelekezo, nikampa, nadhani nilikupa siku namba kitu kama hicho, nilikupigia.
Ulinipigia pia simu na ukanipa namba yake.
Ndio walipoanza kupata matibabu hapo. Kwa hiyo ilipofika pale nadhani situation yenyewe ulimuona. Wakati huo mimi nilikuwa bado namuona tu labda kwenye video, ananitumia video maana nilikuwa huko Arusha.
Ndio.
Kwa hiyo alipokuja pale nadhani ulimuona halisi hali yake ilivyokuwa ngumu.
Kumbuka.
Ukamfanyia matibabu na ilivyotokea miujiza sasa alipoenda kuchekiwa kule moyo ukaonekana moyo hauna shida yoyote. Na wakati alikuwa vipimo vyake vinaonyesha na moyo una shida.
Yaani ilikuwa hata usiku hawezi kulala.
Ndio.
Yaani ikifika usiku inabidi akae hivi ili alale, akijilaza tu hivi anakosa pumzi.
Hata usiku halali. Yaani alikuwa analala hivi.
Yaani akiwa amekaa, akisema tu alale hivi ajiweke kwenye kitanda anashindwa kuhema.
Na unajua nimeshamsahau, ulivyonionyesha kwenye simu ndo nimemkumbuka.
Anakosa. Ndio umemkumbuka.
Na mzee wenu ni mzee mmoja smart sana.
Mm.
Nitakuonyesha picha yake naye sasa hivi alivyokuwa
Unajua
Mm.
amechoka sasa.
wazee ambao kidogo wamepita kwenye ngazi za serikali huko watumishi, tena
Za serikali,
Mm.
kwenye level za juu, kidogo ni ngumu kuamini haraka haraka vitu kama hivi ambavyo tunafanya.
Za juu. Kweli.
Mm.
Lakini kwa kweli nimefurahi sana sana.
Kweli na akatokea kweli maajabu kweli.
Ndio.
Vipimo vikaonekana yuko safi, hana shida yoyote ile.
Ndio.
Na alifanywa vile vipimo vikubwa vile vya kufanywa kabisa operation, akaingizwa huku mipira kuchekiwa, kila kitu safi. Hakuwa na tatizo lolote.
Baada ya pale tulivyomhudumia, okay.
Baada sasa ya kupata huduma kwako, ndo akawa ameelekea sasa, alikuwa amepewa ile tarehe ya operation.
Ndo akaenda kucheck tena, kujiridhisha.
Kweli kucheki sasa ndio ikatokea sasa maajabu 18 sasa kwa hospitali. Mzima kabisa. Tangu siku hiyo mama anafanya shughuli zake, anapika, anafagia, anafanya kila kitu ambacho alikuwa hawezi kukifanya.
Ndio. Kwa kweli nimefurahi hata mimi.
Yaani hakusahau mpaka ile siku nimwambia kwamba nimesikia Maajabu 18 anakuja Arusha. Yaani kwanza alifurahi, pia alisema natamani hata angekuja huku kwetu. Anatamani kukupigia, anasema anatamani sana kumpigia lakini sasa sielewi muda wake yeye, maana yuko busy.
Niende Mtwara. Okay.
Kwanza anampigia kumbe yuko na wateja.
Maskini. Basi tabidi mwambie anipigie bwana.
Lakini anakukumbuka sana.
Mimi ni mwanae. Hizi ni elimu tu Mungu katupa, lakini bado yeye ni sawa na mzazi kwa sababu kiumri ni mzazi wetu.
Tumemsaidia sana. Ndio.
Kwa hiyo mueleze tu bwana, shehe anasema muda wote unaweza ukampigia, hakuna tatizo. Na mimi pia nikipata simu yake nitajisikia furaha sana.
Na alikuwa ananiambia au nipigie usiku. Siku sasa atakuwa afanye kazi, nikamwambia mimi sijui ratiba zake. Sijui hata ratiba zake.
Anaogopa maskini.
Anaogopa. Asubuhi sana kwaga yuko busy pale. Ila alikuwa anatamani sana.
Si jambo zuri sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatufuatilia jamani, Maajabu 18 ni msaada kwa watu wengi.
Kabisa.
Sisi kila sehemu ilipofikia sasa hivi, kienda Kigoma, nikienda Mwanza, nikienda wapi, popote nitakuta watu ambao tumewahudumia. Kwa hiyo wale ambao wanakaa na matatizo yao, yani ni sawa na mtu ambaye unataka kujiua mwenyewe.
Ndio.
Lakini kama umemsikiliza dada alichoongea, huyu ni mkazi wa Arusha na si leo tupo Arusha, na hatukutegemea kwanza kama leo tungepata mtu ambaye anakuja kwa ajili ya jambo hilo.
Kabisa.
Lakini si hivyo, maanake ukifanya mabaya pia utakapokwenda kokote utakutana na watu uliowafanyia mabaya. Kwa hiyo sisi Maajabu 18 tuko very open. Ushindwe mwenyewe kuja kwa matatizo yako, labda kingine ushindwe pesa, lakini ni pesa za kawaida. Okay, tunakwenda kukutibu labda matatizo ambayo kama ya moyo. Fikiria mama angepasuliwa kwa gharama shilingi ngapi? Matibabu ya moyo ni gharama mamilioni, lakini okay, shilingi 200,000 ama 300,000, hata iwe 400,000, bado ni pesa ndogo. Kwa hiyo kwa kweli mimi nawaasa tu watu waendelee kufuatilia Maajabu 18, lakini watu wenye maradhi na matatizo njooni. Sisi tumefanya utafiti, hatuna vitu vya ushirikina, ni jina la Mwenyezi Mungu na watu wanapona, kama mmemsikia dada yangu hapa, lakini yuko na mume wake
Na mwenyewe alikuwa anasema yani alikuwa ananihudumia kwa upendo mkubwa, yani sitaka nimsahau kwenye maisha yangu.
maskini.
Hey, yani yule baba amenitoa mbali mno.
Maskini.
Mpaka nilifikia hatua mimi ya kugawa urithi. Yaani nilishajikatia tamaa.
Maskini. Alikuwa ashaanza kugawa nguo zake,
Nyumba kuna sehemu fulani nyumba ilikuwa kama imeharibika haribika, akatafuta hela, akasema siku ikija msiba isije kapata aibu.
imeharibika.
Akatengeneza kila kitu.
Maskini.
Yaani alishakuwa mtu wa yaani muda wote na saa yote alikuwa anakufa.
Anakufa maskini. Alikuwa ashajikatia tamaa.
Mm.
Aisee. Mimi nafikiri kwa wale ambao mnatufuatilia, mmemsikiliza dada hapa, hakuna cha kuongeza. Sisi tukiongeza tunatia chumvi,
Mm.
Kabisa.
inakuwa ni unafiki. Kwa hiyo wewe ambaye umekaa ndugu yako anaumwa maradhi ya kansa, figo, moyo kama ulivyosikia, sijui pressure, jamani, kazi ni kwenu.
Mm.
Sisi hatuongezi lolote, tutakuwa tumetia chumvi. Tupo Arusha hapa na leo ndo siku yetu ya mwisho, Mungu akipenda tunarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo wale ambao mnatufuatilia, endeleeni kutufuatilia, lakini karibuni tuweze kusaidiana changamoto ambazo zinatukabili. Ni hayo tu, lakini msisahau kusubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu, lakini pia sisi ofisi zetu Maajabu 18 tupo Tabata Kinyerezi mwisho. Karibuni sana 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 sana. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.